Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, naomba tukamilishe darsa yetu hii, kwa maana kwamba klipu hii iwe ni ya mwisho katika masala haya ya kuonesha itikadi za Kiwahabi ambazo kwamba ndiyo sababu ya kwa nini sisi hatukubaliani nao, kwa nini sisi tunawaona wao kwamba ni watu wa bid'a, bid'a dhalala kabisa, lakini hatukuwatoa katika Uislamu kwa sababu ya kuwepo shubha. Itikadi hizi ziko nyingi kwa hakika, ziko nyingine ambazo kwamba kuna viongozi huko nyuma, kwa sababu hizi itikadi maelezo yake ni marefu kwa hakika. Zilianza na Mayahudi ambao kwamba walisilimu, ndio historia yake. Mayahudi ambao kwamba walisilimu katika zama za masahaba na katika zama za Mtume, ikawa wanasimulia kutoka katika Taurati yao iliyopotoshwa mambo mengi ya uongo na itikadi kama hizi. Sasa baadhi ya Waislamu, na hayo yote yamo katika vitabu, si kwamba natoka kichwani mwangu, lakini mimi nafupisha, sitaki tena kwenda katika mambo mengi, na yamepokewa kwa hakika kutoka kwa matabiina. Ikawa baadhi ya watu Waislamu, kwa mfano alikuwa sahaba Abu Huraira anakaa na wanafunzi wake, anawasimulia hadithi za Mtume, halafu pia anawasimulia hadithi nyingine kutoka kwa Ka'b al-Ahbar ambaye kwamba alikuwa ni Myahudi alislimu katika zama za Abubakar kauli moja, au katika zama za Umar kauli nyingine. Ikawa anasimulia riwaya za Kiisraeli bwana huyu, mpaka Umar akamfukuza au akataka kumfukuza katika mji. Kwa hivyo katika mmoja wa wafuasi masahaba ndio anaeleza kwamba alikaa pamoja na Abu Huraira, ikawa anawasimulia riwaya kutoka kwa Mtume na kutoka kwa huyu Ka'b al-Ahbar. Ikawa baada ya hapo watu wakiondoka, wale wanafunzi wanakwenda huko wanachanganya mambo. Zile riwaya ambazo kwamba zimesimuliwa na Ka'b al-Ahbar Yahudi alislimu, ikawa wao wanazifanya kuwa ndio nini, riwaya kutoka kwa Mtume, wanazipa sanad, halafu wanasema kutoka kwa Mtume. Wamechanganyikiwa. Na ndio mwanzo kwa hakika ya kuja itikadi kama hizi katika Uislamu. Ukiangalia hadithi nyingi za aina hii, kwanza utakuta zimesimuliwa katika miji ambayo kwamba alikuwa amekaa Mayahudi, kama alivyobainisha Sheikh As-Saqaf katika kitabu chake Al-Wahabiyya As-Salafia, na kataja kwa hakika adwar, zile stage ambazo kwamba imepita itikadi hizi za kumfanya Mungu kuwa ni kiwiliwili. Siko nyingi sana na mambo mengi kwa hakika. Utakuta mengine wanayakubali wale viongozi, lakini pengine walikuja baadaye wakayakataa, mengine huko nyuma yakikubalika sana. Lakini kwa mfano, chukua swala la kuonekana kwa Mungu duniani. Jumhuri ya hao wenye kusema kwamba Mungu ataonekana hawakubali kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana duniani. Lakini ukienda katika Musnad ya al-Imam Ahmad bin Hanbal utakuta hadithi inasema, raaitu rabbi tabaraka taala, nimemwona Mola wangu mtukufu. Anainukuu al-Imam Ahmad katika kitabu chake hicho. Na halafu kuna maelezo hapo nasema, qala Abdullah bin Ahmed wa qad sami'tu hadha alhadith min abi amla alayya fi mawdhin akhar. Hii hadithi hii nimemsikia babangu akisema, alinifanyia imla katika sehemu nyingine. Imla yani alikuwa anasema kama anasema anaandika. Na kwa hivyo nilikuta katika baadhi ya vitabu vya Kiwahabi wakisema kwamba al-Imam Ahmed anathibitisha hadithi ile ya kumuona Mwenyezi Mungu shabun amrad. Nalikumbuka hichi kitu kwa sasa hivi inabidi nikirejea hasa nitafute ni pahala gani kwa hakika, kwamba kamuona Mwenyezi Mungu akiwa ni kama kijana ambaye kwamba yuko na mwili nyororo, yani hana ndevu, ndio maana amrad yani. Kwa hivyo mambo kama haya, ndio maana siku moja nakumbuka nilimpigia simu huyu Sheikh Saqafi, mimi nilimpigia simu nikamuuliza kitu, nikamuuliza wewe ulikuwa unasema kwamba hichi kitabu cha Abdullah bin Ahmed bin Ahmed bin Hanbal, yani mtoto wa Imam Hanbal, kwamba hakikuthibiti kwamba kweli kakitunga huyu Abdullah bin Ahmed, bali ni kitabu kilichotungwa baadaye tu akatunga tunga uongo tu. Yani vipi? Yani akanambia kauli hii nilikuwa naisema zamani, lakini baada ya utafiti imethibiti kwamba kitabu hichi kweli ni cha mtoto wa Alimamu Ahmed, Abdullah bin Ahmed, na Al-Imamu Ahmed bin Hanbal akaambia maneno hayo, kana mujassiman wa kana Ahmad bin Hanbal mujassiman. Kanaambia hivyo hivyo Saqaf alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana itikadi za tajisimu, kumfanya Mungu ni kiwiliwili. Kwa hivyo hivyo ndio mambo yalivyokwenda. Sasa ukitaka kujua kwamba habari hii, ukirudi kitabu cha Ibn Jauzi pia ni Hanbal, lakini huyu yeye itikadi yake ilikuwa ni itikadi kama masuni wengine, hakubaliani na itikadi hizi, na ni katika maimamu wakubwa wa Hanbali. Anamnukuu mmoja katika hawa mujassimu hawa, hizi ndio mwanzo itikadi zenu zimetoka kwa hao, alafu nyewe mkafanya mtume ndo kaleta itikadi hizi. Ni hawa, anaitwa Ibn Hamid. Ibn Hamid huyu kapokea hadithi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Ibn Abbasi, kutoka kwa Mtume. Hadithi hiyo inasema kwamba walamma usriya bi raaitu arrahman ta'ala fi surati shab amrad lahu nur yatalala. Nilipokwenda katika Isra ile taban, na kwa hapa itakuwa vile vile ni Miraji, si Isra peke yake. Basi nilimuona Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mtukufu katika sura ya kijana ambaye kwamba kijana huyo ni amrad, hana manyoya, hana nywele, yuko mzuri kabisa yani. Anatoa nuru, anatoa nuru, inang'ara nuru. Waqad nuhitu an wasfihi lakum, lakini nimekatazwa nisikupeni description yake yukoje. Fasaltu rabbi an yukrimani biruyatihi, basi Mwenyezi Mungu nikamwomba Allah, sikiliza hadithi hiyo, nikamwomba Allah anipe anikirimu kwa kumtazama yeye, kwa kumuona. Wa idha huwa kaannahu arus, basi kutahamaki, yani kumuona utafikiri bwana harusi. Hatari kubwa hii. Kwa hivyo hawa Sheikh Salum ndio ambao kwamba ameukundieni zote kadi zenu, munkabebwa juu ya kitanda, ndio hizo, ndio hawa. Ile si itikadi ya Kiislamu. Anasema kaannahu arus hina kashafa an wajhi, utafikiri yeye ni harusi alipofungua uso wake Mwenyezi Mungu huyo. Mustawi ala arshi, hali ya kuwa ametandawa, amekaa katika kiti chake. Haya, ndio hiyo katika throne yake, yani kiti cha enzi. Kwa hivyo hizi ni itikadi mmejengewa na watu kama hawa, na nyinyi kwa bahati mbaya mkazibeba, si itikadi za Kiislamu. Anasema Ibn Jauzi, yeye hakubaliani na itikadi zenu, ni Hanbali mwenzenu, lakini hakubaliani na itikadi. Wewe unajiita Shafi, lakini si Shafi. Shafi hana itikadi hizi. Maana mtu kuwa asili yake ni Shafi kitu kingine, na kuwa yeye Shafi kitu kingine. Kweli asili yako ni Shafi, lakini hizi sio itikadi ambazo kwamba ziko katika madhehebu ya Shafi. Hata kama yuko Shafi mmoja mmoja anazo, lakini sio jumhuri ya Shafi wana itikadi hizi. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo anasema Ibn Jauzi, hadha alhadith kadhib qabih ma ruya qat wala fi sahihi wala fi kadhib. Hii hadithi ni uongo moja kwa moja, huu haujakupokewa katika kitabu cha hadithi ambacho kama ni sahihi, wala kitabu cha uongo pia hakijapokewa. Yani huyu mwenyewe huyu Ibn Hamid uongo wake huu. Fa ab'ada Allahu man amila, basi aliyoiunda hadithi hii Mwenyezi Mungu amtokomeze huko. Faqad kunna naqulu dhalika fil manam, tulikuwa tunasema sisi habari hiyo kwamba katika usingizi, yani Mwenyezi Mungu mtume kumuona Mwenyezi Mungu katika usingizi, na hii pia ni uongo vile vile. Mungu haonekani sawa kwenye usingizi wala popote haonekani. Fadhakara alwadha hadha fi lailat al-Isra fakafahum Allah wajazahum an-nar, basi wale waongo wenye kutunga hadithi wakaigeuza wakafanya hii kwamba ni hadithi ambayo kwamba mtume kamuona Mola wake katika siku ya Isra. Mwenyezi Mungu awalipe moto.
Yushabbihuna Allah subhanahu bi'arus la yaqul hadha muslim, wanamshabisha Mwenyezi Mungu na harusi. Muislamu hasemi haya. Tazama katika kitabu cha hicho cha Ibn Jauzi Hambali mwenzenu, anakiita Dafu Shubah at-Tashbih. Kitabu hichi nilikuwa nacho zamani mimi, lakini sijui kimepotea wapi. Kwa sasa hivi natumia electronic copy, utakuta ukurasa 150. Kile cha karatasi kimenipotea kimaajabu kabisa. Halafu wakamnukuu tena huyo huyo Ibn nani huyo akisema maneno haya. Tazama, hizi ndio mwanzo wa itikadi zenu, zimetokana tu kama hawa. Ibn Hamid Mujassim anasema kwamba raaitu ba'd ashabina yuthbituna lillahi wusufan fi dhatihi bi annahu yatanaffas, nimeona baadhi ya maulama wetu madhehebu yetu, maulama wa madhehebu yetu wanathibitisha sifa kadha wa kadha kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavuta pumzi. Naona mambo yenu ndio ile inakuja, Mungu ana mkono, ana kiganja, ana dhiraa, ana vidole na pumzi pia anavuta, na kila katonge anacho na magego anayo, lakini hafanani na kitu. Hili ni jambo la ajabu sana hili. Ndio ile nimekuta kitu kina maringi manne yanazunguka, kina usukani, mtu anakaa anaendesha, lakini hakifanani na gari. Ndio kama hiyo. Halafu wanasema waqalu, wanakasema arriyah alhaba mithlu riyah alasifa walaqim waljanub walshimal walsaba waddabur makhluqa. Hizi aina ya pepo tofauti, upepo unaopiga, upepo wa kimbunga, upepo ule ambao kwamba ni hauzalishi chochote, yani upepo unaopiga upande wa kusini na kaskazini, wa magharibi na mashariki, zote hizi zimeumbwa. Illa rihan min sifatihi, isipokuwa ule upepo, kuna upepo unapiga ni katika sifa ya Mwenyezi Mungu. Hiya dhat nasim hayati wa hiya min nafasi rrahman. Asema pepo zote hizo ni pepo ambazo kwamba zimeumbwa, isipokuwa upepo ambao ni sifa ya Allah. Huo upepo huo ni upepo gani? Upepo wa uhai, na unatokana na pumzi za Allah mwingi wa rehema. Upepo ule ambao kwamba ni unaitwa asifa, ni kimbunga, unaitwa al-aqimu, hauleti mvua yani. Hizi zote ni zimeumbwa, lakini kuna upepo mwingine, huu unakuwa ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Upepo lakini unakupiga katika mwili, huu ni sifa ya Mwenyezi Mungu, pumzi zake ile anakwenda pumzi zile ndio hizo, inakuwa upepo huu. Anasema Ibn Jauzi, anatia taaliki yake sasa, anasema ala man ya'taqidu hadha al-la'na, atakayekuwa itikadi hii Mwenyezi Mungu amlani, juu yake kuwa na laana, li'annahu yuthbitu jasadan makhluqan wama haula'i muslimin. Huyu anathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili kilichoumbwa, basi hawa si Waislamu. Hizo ndio chanzo cha itikadi zenu Shekhe Salim na wengineo. Sasa kwa ujumla mambo ni mengi, na haya mambo yanataka maelezo marefu sana kwa hakika. Ukitaka kujua haki na kufika katika akida sahiha, tafadhali wewe na mahabi wenzako na wengine msikose hicho kitu. Tafuteni kitabu kipya cha Samahatu Sheikh Al-Khalili, kina juzuu sasa hivi nafikiri kafika zaidi ya 14, mtapata mwongozo na kitabu Burhanul Haq. Someni hicho kitabu, kitafuteni musome ikiwa mnataka kuongoka na kuongoa watu. Kama unavyomjua ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu ampa kipaji hali ya juu, uwezo hali ya juu wa kiilmu yake na uchambuzi wake na hoja zake za kiilmu. Na hicho kitabu mkipata mutatmaini nafsi zenu. Ninavyokuambieni kwa hakika, wako watu wengi sasa hivi washabadilisha misimamo yenu, Wamesoma vitabu vyake na wamepata faida, wengine mimi barua zao wameniletea hapa. Kwa hivyo na nyinyi msikose hicho kitu. Tafuteni Burhanul Haq musome, muone hoja zinavyowekwa uwazi na akida iliyokuwa sahiha. Mwenyezi Mungu atatuongoza sisi pamoja na nyinyi nyote insha Allah, asikuacheni katika upotovu kama huu. Sasa hapa nataja itikadi nyingine kwa Kwa sababu kama nakwambia nataka hii iwe clip ya mwisho hizi ili tumalize ile clip yako. Kuna maneno bado tumeyaweka kule uporo, kwa sababu umesema maneno, kila baada ya maneno tunatia taalik. Kwanza umezungumza kwamba maibadhi hawaitani Uthmani, tukajibu hilo, au hatujibu kwa hakika, sisi tunaelezea hilo. Halafu ukaja maibadhi ni watu wa bid'a, ndio tumo katika kuelezea hilo. Tutakuja kuna sehemu yako nyingine katika klipu yako. Sasa tazama katika baadhi ya itikadi zenu. Nyingine kama ninavyokuambia zimekubalika kwa wote, nyingine hazijakubalika kwa wote, kama vile Mwenyezi Mungu kuwa na sura ya kijana kajaza nywele, utalikuta hilo katika kitabu cha Al-Baihaqi na vinginevyo vingi ilimo, yani al-asma wa sifat. Hapa sasa nataja haraka haraka, tusitake tena kutaja kuelezea manukuu moja moja. Halafu itikadi kama Mwenyezi Mungu anakaa katika daraja ya nne ya Jahannam, yani Jahannam ina daraja 1, 2, 3, 4, 7, nyingine daraja 3, yote riwaya zimekuja hizo. Sasa hapo Mwenyezi Mungu anakaa katika tabaka ya nne, huku juu wanapita watu, mfahamiana eh? Wanapita watu, Mungu yuko katika tabaka ya nne. Na riwaya nyingine Mwenyezi Mungu atakuwa katika daraja nafikiri ni ya tatu. Wakishapita na kuwa mbele kule, wanamfuata Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndio anawajia pale. Mwenyezi Mungu anawapokea watu wabaya, wanaanguka kwenye moto, inakuwa yale kama clip kama ndoana zile zinawachukua tapu zinatupa kwenye moto wa Jahannam katika sirat, yani hapo nifahamiana eh? Halafu wale wema wanapita pale, halafu kule mbele Mungu ndio anakwenda kuwapokea Mungu mwenyewe. Akiwapokea Mwenyezi Mungu ndio anakuja pale anacheka mpaka magego yanaonekana kwa furaha yake. Halafu Mungu yuko mbele anakwenda, watu wako nyuma anamfuata, anawapeleka peponi. Itikadi zenu zimo katika vitabu vyenu. Utarejea katika hicho kitabu Sunna utaikuta hiyo cha Ibn Ahmed. Utarejea katika kitabu cha hicho nilichokuambia Asma wa Sifat na vinginevyo vingi utayakuta hayo. Hapa sasa hivi ndio kama nilivyokuambia, sitaki tena kutoa reference kwa undani na kueleza mambo kwa undani, nataka tumalize haraka haraka. Halafu mna itikadi Mungu anapanda juu na kushuka chini, anapanda juu na kushuka chini. Yaani anakuja kama unavyosema, kuna siku ya Arafa anateremka chini ile kabisa, siku nyingine anakuja mbingu wa kwanza usiku ule. Fahamu itikadi zote hizi ni itikadi ambazo kwamba Mungu aje kutafuta kitu gani? Hebu niambie kwanza. Yaani kule aliko hawezi kufanya kitu, huko aliko. Kama mwenyewe mnasema Mungu kwa mbingu ya saba katika arshi juu huko, baada ya mbingu saba juu huko. Hawezi kufanya kitu mpaka ateremke yeye mwenyewe. Yaani mambo yalikuwa haingii akilini yani. Na kwa hivyo Al-Bukhari kaifasiri hadithi hiyo kwamba Mungu anateremka katika mbingu wa kwanza, akasema maana yake inateremka rehema yake wakati huo. Yaani wakati ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anateremsha rehema yake. Kwa maana kwamba anatakabalia wakati huo dua za wenye kuomba, wenye kuamka usiku kusali, wakaomba nini, ndio maana yake yani. Anawapa rehema yake. Si kwamba ateremka yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anahitaji kitu gani? Huku kuteremka kwenda pahala huu ni udhaifu yani. Mimi leo nikitaka kitu kiko Unguja siwezi kukipata mpaka nisafiri niende huko au niwaagize watu. Lakini Mungu mambo yake kun fayakun, hahitaji hayo. Kwa hivyo hizo ni itikadi zote za kupotoshwa na misingi ni ule mmeacha mambo muhimu ya msingi katika kufahamu nusus. Mulipokataa masala ya majazi hususan katika sifati, halafu mnasema madhehebu yenu ni salafu, wakati salafu hakufanya hivyo. Hadithi ngapi na aya ngapi? Rejea tafsiri ya Tabari utazame. Ibn Abbas na wengine wanatoa tawili, wanafasiri kwamba hii maana yake ni kadhaa, hii maana yake ni kadhaa, ngapi, chungu nzima ayati. Kwa hivyo mulipo, na hakuna lugha ina majazi, kuna lugha ina majazi. Kwani mimi leo Kiswahili nikwambia nakuja kwako nakwambia bwana Salum, huu mguu wako bwana, mguu wako huu. Haya ndio maana yake huu mguu wangu mimi ni wako wewe, ukate uchukue mguu wako, nimekufuata wewe, nakuja wewe, nakuja kwa ajili yako. Sasa Kiarabu ni ghani zaidi kushinda hivyo. Yaani Kiarabu katika majazi ni ghani zaidi kushinda hivyo. Kwa hivyo kukataa kwenu majazi hususan katika sifat ndiko kuliko kupotezeni. Tunakwenda kule kule kama wale Manasara walipoambiwa mkono wa Mungu, Mungu mtoto wa Mungu, wakafikiria Mungu mtoto wake kweli, wakasema Mungu ana mtoto. Na katika Biblia ukaenda mtoto wa Mungu maana yake nyingine mpaka wapatanishi wameitwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo hizi ndio lugha ambazo kwamba watu kutokuzifahamu na kutokurudi katika lugha, ufasaha wa lugha wakafahamu, ndio maana inapotea. Kwa hivyo hiyo ni itikadi nyingine, kupanda Mungu na kushuka, si hatukubali hiyo kabisa. Ndio maana tunakuonea watu potofu na tunakuonea kwamba nyinyi watu bidaa. Halafu jingine, utakumbuka kwamba tulizungumzia huko nyuma kwamba Mwenyezi Mungu anabebwa katika arshi, lakini kumbe si kwamba anabebwa katika arshi tu, lakini siku ya Kiyama kuna nakumbuka kuna aya ile asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, Mwenyezi Mungu inshallah atakufufua katika sehemu ya kuhimidiwa, katika position nzuri. Yani maulama wengi ni kwamba ni ile sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mtume atakuwa analeta maombezi yake, ndio ilifasiriwa na maulama wengi. Lakini Ibn Taymiyyah anasema maneno haya kuhusu aya hiyo, anasema idha tabayyana hadha faqad haddatha al-ulama'u al-mardiyuna wa awliya'uhu al-maqbulun, ikiwa hili litathibiti, yani litabainika, basi kumbuka kwamba wanavyuoni ambao kwamba wameridhiwa na mawalii ambao kwamba wamekubaliwa wamezungumza kwamba anna Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yujlisuhu rabbuhu ala al-arshi ma'ahu, Mwenyezi Mungu atamweka katika arshi yake pamoja na yeye. Yani arshi ni ile kiti cha enzi kile ambacho kwamba wewe unasema Mungu anakalia, anakaa kitako pale, unasema na wenzako. Basi hatokaa Mungu peke yake katika kiti hicho, kumbe na mtume atakaa pembeni hivi. Na katika riwaya nyingine mnazo nyingi katika vitabu tofauti kwamba Mwenyezi Mungu akikaa katika kiti hapabaki isipokuwa kadiri ya vidole vinne, ndio anabakia hivi. Vidole vinne hivyo ndio sehemu hiyo ambayo kwamba atawekwa mtume siku ya Kiyama. Hapa kakaa Mungu, hapa kakaa mtume. Haya, hebu niambie Bwana Salum, hizi ndio itikadi ambazo kwamba unatulingania tuje kwamba wewe ndio Ahlus Sunna wal Jamaa na sisi ni Ahlul Bid'ah, ndio hizi. Hayo ni maneno Ibn Taymiyyah, tazama katika majmua fatawa yake, na wewe unayo na 100% unayo, huwezi kukosa kitabu hicho. Angalia juzu ya 4 ukurasa 238 katika mlango fi tafdhil baina almalaika, tafdhil baina almalaika, utakuta hapo habari hizo. Kwa hivyo sisi ndio maana hatukubaliani itikadi zenu. Sasa kidogo ngoja nisome hadithi mbili tatu katika kutoka katika kitabu cha Ibn Ahmed hapa nacho mkononi. Maana kama kwamba mambo mengine mengi mno, mengi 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 sana, hatuwezi kuya nini. Kama ile nilikwambia vile nilikuwa nimekutajia huko habari ya kwamba kiti ndio sehemu ya kuwekea miguu, na katika kitabu inasema Al-Kursi mawdhi'u al-qadamain. Angalia ukurasa wa 301 juzuu ya kwanza hadithi nambari 576 samahani, utakuta hapo kwamba kutoka Ibn Abbas anasema kwamba al-kursi mawdhi'u al-qadamain, kwamba hii kursi ndio sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anawekea miguu miwili. Kabla hadithi ile, kabla hapo inasema idha jalasa tabaraka taala ala al-kursi sumi'a lahu atit ka atit ar-rahl al-jadid. Nafikiri al-hadidi hapa nimekosa chapa, kwamba Mwenyezi Mungu anapokaa kitako katika kiti chake basi kinatoa sauti kile kiti, wi wi wi, utafikiri vile ile la kuwekea farasi lile la kuwekea farasi huko nyuma ile kama unaegemea ile, yani kuna soji alafu kama kitu cha kuegemea huko nyuma ile ambacho kama kimefanywa kutokana na chuma namna hiyo. Kwa hiyo sauti inatoa sauti kile kitu. Na katika riwaya nyingine inasema naam, Mwenyezi Mungu naam, riwaya nyingine kama hiyo vile vile inasema kwa Mwenyezi Mungu anapokaa kitako sauti inasikilikana, kitu kinatoa sauti, mfano wake kutoa sauti kwake kama vile ukiburuza nini ile silsila, mnyororo, ukauburuza katika jabali, ndo sauti ya Mwenyezi Mungu inasikilikana. Yote hiyo riwaya hiyo ipo. Hizo ndio itikadi ambazo kwa zimo.
Riwaya nyingine inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu kaandika Taurati kwa mkono wake, kamuumba Adam kwa mkono wake kumshika. Kamshika Adam, hakuna aliyemshika isipokuwa Adam na Taurati na baadhi ya vitu, kapanda miti kwenye pepo, kwa pepo kaipanda kwa mkono wake, kama vile anapanda mikarafuu yani. Riwaya zenu hizo. Na alipozikataa mmoja huyu Bishir Marisi, basi Uthman bin Said Darimi kwa mkali sana. Anaambia wewe unataka kumfanya yani baba yako unaambiwa kaumbwa Mwenyezi Mungu kamshika kwa mkono, wewe unakataa. Maana yake unataka wewe baba yako Adam yani kaumbwa kama vile alivyoumbwa himaru, yani wale mahimari na wanyama walivyoumbwa, unataka kama hivyo ndio utafurahi ukaambiwa hivyo. Hizo ndio itikadi ambazo kwamba Sheikh Salim mnatulingania. Kwa hivyo sisi kwa upande wetu tunaona kwamba nyinyi watu bid'a, bid'a hizi ziacheni, mrudi katika haki. Mtu hatafuti ushindani wala hatafuti kushinda, tafuta kitu ambacho kwamba kitamfaa mbele ya Mola wake. Na akida hizi kwa hakika ziacheni mara moja, si akida hizi. Njooni katika madhhabi ahli alhaq wal istiqama, acheni propaganda au kudanganywa na watu wale makhariji. Wale makhariji vipi vipi watakuwa makhariji? Watu ambao kwamba wametokana na mtu anafahamika, mwanafunzi wa masahaba, wanafunzi Jabir bin Zaid kasoma ilmu kwa masahaba, kwa Ibn Abbas, kwa Bibi Aisha, kwa Abu Huraira, kwa wengine na wengine na wengine, masahaba 70 Badri, na ilmu yake, na akasifika, na wakimtanguliza wao kwa kutoa fatwa. Masahaba watamtanguliza Jabir bin Zaid kwa kutoa fatwa, na madhehebu yake ikahifadhika, akatoa wanafunzi wakaenda Omani, wengine wakaenda magharibi ya Kiarabu, na ikasimama dola kwa juhudi zake. Ya kwanza, dola ya kwanza kama nilivyokuambia imesimama kwenu huko Al-Yaman kabla ya kusimama Omani. Dola ya kwanza ya Kiibadhi imesimama huko Al-Yaman. Hivi ndivyo tarehe ilivyokuwa na ndivyo hali, lakini propaganda ni nyingi. Watu wamekuja, watu ambao kwamba hayawafurahishi hayo. Msimamo wa Kiibadhi tangu mwanzo ulikuwa hauko pamoja na madhalimu. Hili ndio ambalo kwamba limewapa tabu wao. Muawiya hilo hakulikubali pamoja na wafuasi wake, wakaona hawa ni watu hatari. Kwa hivyo wakapigwa vita vya kila aina. Ndio hiyo hawa makhawarij, ndio hiyo utakuta vile vile waliojaribu kutaka kumfanya Jabir bin Zaid, wakaona huyu akisemeka akijulikana kama ni ibadhi itakuwa mashaka, wakatunga mariwaya hayo ya uongo kwamba Jabir si ibadhi. Jabir si ibadhi vipi? Ibadhi imetokana nani? Abdullah bin Ibadhi. Nitafutie kauli moja katika vitabu vya Kiibadhi kuanzia vya zamani mpaka leo kwamba kauli hii Abdullah bin Ibadhi, nitafutie moja tu. Ipo? Hakuna kauli ya Abdullah bin Ibadhi. Kuna barua yake moja aliyopelekeana na watawala Bani Umayya, basi barua. Alikuwa yeye ni mwanaharakati tu, hakuwa alim, mufti, imam. Kwa hivyo Sheikh Salim, nafikiri mpaka hapa kwa upande huu tumeisha. Kwanza yako mengi, kwa sababu sitaki kusoma yote, mambo ni mengi mno, hatumalizi na hatuwezi haya tukayakata mpaka tukayakitaka pamoja, tuyajadili kwa roho ya kiimani kabisa, tuyajadili kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Hapo ndo tutaweza kujua ukweli uko wapi. Lakini yale ambayo kwamba tunadanganyana na watu, kuwadanganya watu, msome vitabu vya Kiibadhi, mpaka vitabu vyangu mimi vimezuiwa. Shekhe mwenzako wa Tanga kila anapokwenda alikuwa vitabu vya Mazuri msisome. Wasome kwa nini? Na ikiwa batili, batili inajulikana tu, batili haina hoja. Na ikiwa ni haki, haki itajulikana tu, haki na hoja. Kwa hivyo someni bwana, someni vitabu vyote hivi, madhehebu zote, alafu mtazame, mupime. Hii kwamba mimi ni Ahlusunna, Ahlusunna jamani, Ahlusunna, sijui salafi, hii haitusaidii chochote. Inshallah tutakuwa na maelezo zaidi katika kuhusiana na klipu yako, pengine ikawa labda pengine ikawa ni klipu ya mwisho, mpaka tutakaposikiliza klipu yako ndio tutajua kwamba ni klipu itakayofuata itakuwa ni mwisho au vipi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.